Mohammedi Doumbia. Mohammedi Doumbia, usajili mpya wa Yanga, tulimuona mechi yake ya kwanza ambayo amecheza na Rayol Sport pale Rwanda. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini mchezaji ambaye naweza kusema amekaa nje muda mrefu, hajapata muda mwingi wa kucheza, kitu ambacho kinafanya awe chini kwenye kukimbia, awe chini kwenye mikimbio, awe chini kuendana na falsafa ya kocha Romain Folz. Performance na Rayol Sport ilikuwa mbaya, na yote sababu ya kuwa mbaya ni kukaa nje kwa muda mrefu. Lakini by the way, kama atacoach watamcoach vizuri, kama atapata game time ya kutosha, naamini moja ya sajili bora kwa Yanga, kwa sababu unamwona mchezaji hata kama anakosa muunganiko na timu, lakini kuna individual skills yake ambayo anaionyesha, unasema yes, huyu mchezaji ni daraja fulani. Kwa maana hiyo, kwa upande wangu mimi naweza kusema Mohammedi Doumbia sio mbovu. Mohammedi Doumbia ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye amekosa muunganiko kwenye timu yake kwa muda. Kwa maana hiyo, anahitajika kupewa muda mwingi wa kucheza, anahitajika kuaminiwa na kocha, anahitajika kufanya mazoezi sana ili aweze kukopi na wenzake. Lakini hivi tu kidogo, kama kuna shida ya kukaa nje muda mrefu ndio inayomkosti, lakini ni mchezaji ambaye yuko poa sana, yaani ni mchezaji ambaye yuko vizuri, mchezaji ambaye ana quality ya individual, mchezaji ambaye anaweza kuchezesha wenzake, japo kinachomkosti ni kukaa nje muda mrefu. Yanga wanachohitajika sasa hivi ni kumfanyisha mazoezi mengi, yaani kumfanyisha mazoezi mengi ili aweze kukopi mazingira ya klabu mapema. Bila hivyo unajua vilabu vya Simba na Yanga havimsubiri mchezaji kama Musa Doumbia nani kama Mohammedi Doumbia atakosa nizamu ya kufanya mazoezi kwa nguvu ili arudi kwenye apate nafasi itamkosti kwa sababu Yanga na Simba hawana desturi ya kusema tumsubiri mchezaji. Hiyo desturi hawana. Ukizingua wanakuacha, ukiwa uingie kwenye timu haraka wanakuacha. Kwa maana hiyo, ombi langu ni kwamba yule kiongozi wa Yanga wa viungo, kocha wa viungo amfanyishe mazoezi ya kutosha Musa Doumbia. Naamini ni mchezaji mzuri, mchezaji bora kabisa, ni kiungo nzuri, na ukitizama status yake amecheza mpaka Ulaya. Kwa maana hiyo ukiona mtu amecheza mpaka Ulaya sio mchezaji wa kawaida kawaida sana, ni mchezaji ambaye tuseme yuko vizuri. Sasa Yanga wanachohitajika sasa hivi ni kumfanyisha mazoezi makali makali sana na kumpa nafasi game time ya kutosha ili akopi mazingira. Huo ndio ukweli, sisemi kama mbaya. Musa Doumbia ni mchezaji mzuri tu, lakini ubaya unakuja kutokana na amekaa nje kwa muda mrefu. Huo ndio ubaya unapokuja, lakini ni mmoja mchezaji mzuri tena, yani unajivunia kuwa naye kwenye timu, lakini kinachomkosti au kitachofanya aonekane wa kawaida kutokana alistay nje kwa muda mwingi bila kutrain na timu, bila kuwa na timu. Kwa maana sasa hivi ndio kapata timu. Wanachotakiwa Yanga wapambane kumpa mazoezi, naamini atawasaidia. Ni mchezaji ambaye ni nzuri tu, yaani kwa kikosi cha Yanga nilichokiona kule kilicheza Rwanda, ukiniambia nani mchezaji wako bora kwa wale wa kigeni, basi mimi nakwambia Musa Doumbia. Alionyesha mikimbio ambayo yes, unasema yes, huyu ni mchezaji, huyu ni mchezaji mkubwa. Kwa maana hiyo kwangu mimi Musa Kamara anachohitajika afanye mazoezi ya kutosha ili aweze kuingia kwenye kikosi na aweze kuwasaidia Yanga. No way, mazoezi tu, lakini vyote Musa Kamara is genius wa mpira, ni fundi wa mpira.
Ni muda tu apewe ili azidi kuonesha makeke yake, lakini ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana, yaani ubora mkubwa sana. Mazoezi tu ndio anamharibia. Mazoezi, afanye mazoezi basi, yani afanye mazoezi. Akifanya mazoezi tu Musa Kamara utamtaka kabisa kabisa. Ni mchezaji mzuri kabisa kabisa kabisa. Mimi nawaambia Yanga, huu ni usajili bora kabisa.